Director Lee TV in the house, guys. Yet with another udaku. So guys, najua nyinyi hapo nje mnapenda udaku and I know you guys mnapenda kupick side sana, na nyinyi ni watu wenyewe, yani you are amazing people manze. Nyinyi ni watu mkisikia kitu lazima mulale. Kuna watu wenye wana get information ama hii message yenye sisi upass with logic, na kuna wengine wanapata na emotions. So mimi nataka kuenda na wale watu wenye wanapata information with logic. Now we are being realistic and we are being factual. Yeah? So what I mean is this. Guys, maona mitandao imeenda, kuna wale wanasema, "Oh, Director Lee wewe ni mwongo, Director Lee wewe ni mwizi, Exposinga nyinyi ni wivu, Malaika ni Illuminati and so on and so forth." Why? Because a lot of people are taking this with emotions. Now, I want you to take this with a perspective of logicness, okay? So guys, nataka niwachukue moja kwa moja niwatoe kwa story moja hadi kwa ingine. So we starting with this story ya Danga Danga Mtaani, guys. Danga Danga Mtaani amepapara papara pale, ameenda ameng'ang'ana, anaambia watu that Director Dante ama mkipenda Director Lee, hizo sauti ambazo anatoa ni AI, si mimi naongea pale, hizo image anaunda ni AI, si mimi huyo, huyo DCI hawa ni ma DCI wangu ni real, lakini amekataa kusema wanafanya kazi wapi. Now guys, that wasn't my focus, my main focus today. Hiyo ni message tunapita nafanya ni kama nawapatia recap of what happened in the course of the week. Tukianza wiki kumekuwa na mkwaruzano, mafans pale kwa Dangadanga wanasema Dangadanga wetu unafanya kazi mzuri, unasaidia watu. Guys, kitu moja ambacho nataka mjue, mimi sina wivu na mtu yoyote, mimi sina chuki na mtu yoyote. Whether you sent money to Dangadanga, to Senior Dev, to Riaga, to Dangulo, to Mankolo, to Mafurumbanya, that is fake DCI Fred, whether you support ile matanga ya fake DCI Tom, whether you support fake Opande Oscar, is none of my business. Sawa sawa, nyinyi endeleeni kusupport wezi. We are still watching and we are still looming for the reality and for the truth. Now guys, mimi hata sina haja na watu wenye wanaoibia ama watu wanatuma pesa who are known as fans, because fans are tend to pick sides and that's their own business, is none of my business, and what I'm trying to do is create a pavement for reality. Anyway, acha tuachane na hii story, hata hiyo hainihusu. Mazuri wewe endelea kuibia watu, na mimi nataka Mazuri chanuka. Acha kuwa na ujinga, acha kuwa na utoto. When you are called a thief, kama wewe ni mwizi unajua wewe ni mwizi, ukujangi kujitetea. Wewe unaendeleanga tu kuiba. Learn from your fellows. Like they know, yeah, we are doing it. Wacha aongee hata wenye watajua ukweli, wacha waende, wacha let's lose wenye watajua ukweli, but wenye watasimama na sisi hata kama wenye wanatuamini, because guys, let me tell you, hata ukuwe mtu mbaya, there is that one person mwenye atasimama na wewe, okay? So mimi najua Team Expose tuko wengi na tu wengine tuna watch. Can I say most of Team Expose ni watu ambao wamesoma, ni watu ambao wamechanuka, ni watu ambao wanapata mambo haraka haraka, and whatever I'm trying to mean here, they are getting it, wanaidigest. Now guys, mimi sitaki nikwame kwa story ya Mazuri, sitaki nikwame kwa story ya Senior Dev ya kucon watu online ama ya michango. Guys, I want to talk about this thing here ambayo leo imenileta hapa. Nimeona nikasema hapana, there is something unusual happening here. There is an unusual occurrence. Now nikasema lazima niwachanue mapema mapema. Kama kuna wale watu bado walikuwa na interest ya kupata do, kama kuna wale watu walikuwa na interest ya kupata pesa ya haraka haraka, nikasema no, I need to wachanua mapema. So guys, I want to talk about this one person. I want to talk about this one person ambaye kama unaishi 254 ama unatoka 254 na hata uko majuu, najua you know this guy, na hata nikileta sura yake hapa lazima utamjua. So guys, this guy, after exposing him, 3 weeks down the line, huyu jamaa hajaonekana mitandaoni, amepotea. Now you know how he has not been on his weekly basis shows ambazo amekuwa used to them, akiambia watu that anawapatia their weekly profits, yeah? Amekuwa akiwatradia, now anawapatia their weekly profits. Now it's now 3 weeks down the line, this guy has not been going live, he has not been uploading videos. Where is he now? Guys, this is how you guys are being lured into this game ambayo mnaambiwa ni forex, ambayo mnaambiwa sijui ni nini, mkipewa an empty promises ambazo hazitawahi kuwa fulfilled. Now let's get started, guys. So now guys, after exposing this guy Stano Pasta Show, it's now 3 weeks down the line, he has not been seen On his weekly payday shows, whereby he used to tell his, do I call them clients or do I call them fans, ambao alikuwa amewapromise, amewalure into this forex thing ambayo aliwaonesha that they can get easily money by registering with as low as $1,000. Na nyinyi kuna watu wakafeel more excited because he usually came kwa live shows, anaonyesha venye yeye anapeana do venye anatradia wase. Now this trading thing, this forex thing isn't sustainable, but you guys were lured into it. Mkaonyeshwa, oh guys, there is quick money here, there is pesa, pesa zinatoka hapa. Now leteni pesa kidogo ama leteni pesa mingi, tuwaletee mingi na mingi, tumia pesa kupata pesa. And this is how these people lure you into this forex thing. Alafu they end up, because this thing is unsustainable, because forex is not a go get easily money thing. So 6 months ago, guys, this guy started this journey na akawaonyesha that he's a good trader, is a mastermind of forex. Akawaambia that mkileta pesa zenu guys, nitakuwa nawatradia because you guys nyinyi ni wajinga, mjui kuinvest, mjui kufanyia pesa zenyu venye, mjui kufanya business. Akasema that hawa wajinga ndio waliwao. Now guys, this guy alikuwa na post pale kwa community yake, anaonyesha venye oh, my clients wake wako happy. Mnaweza ona screenshot, anasema hey, look at my clients, happy clients. Anaonyesha venye ame withdraw pesa amewatumia na attracting more people who wanted to join. Alafu ukitaka kujoin anakushow, hey bro, sis, you know what, joining, you join with a minimum of $1,000. $1,000 unajua ni pesa ngapi za Kenya? That is constant 130,000 Kenya shillings. And keep in mind, the dollar keeps on fluctuating, either goes high or goes low. Ikienda high, unabaki mjinga, ujui kuna fluctuation ya dollar, inabaki unabaki ukisema it's 130,000. But because we Kenyans, we are arrogant, we are ignorant, we don't listen, hatupati knowledge. And God says even in the books and in the verses, my people are perishing for the lack of knowledge. So guys, huyu jamaa alipata kupata ma clients most sana, watu walikuwa wanamtrust, wale mafans wenye walikuwa aliwa turn into clients. Mafans walikuwa wanamtrust. Acha nikunywe chai narudi guys, okay? So guys, 5 months later, still ana recruit wase, anawaambia venye oh, anawapromise hapa ni mafutani tu, kwa mafutani hapa hakuna losses, ni profits, profits, profits. Yani anaonesha watu forex, mimi ni mwalimu, mimi ndio kinara, mimi ndio guru wa forex, I know how the game is played and there is no other person. Guys, akawaonesha that's 5 months. Hiyo ni now mwezi umechapa 1 month down the line. This is now the 5 months we are counting back, 5 months back. He started 6 months ago. Now akaonesha watu, aka believe kwa watu that forex is a money, easy money getting thing when you have that knowledge ya kutrade. Now guys, do you know what happens? Let's see what happens, guys. Case study, guys. Five months ago, Evelyn Mwandusi alikuwa anasanyasanya pesa akitafuta akitafuta ili afikishe capital ya 130,000 Kenya shillings, which is 1,000 US dollars, ambayo aliitishwa na bosi ambaye anajiita Stano Pasta Show. Guys, madamu alifanikiwa akapata $1,000 akatumia Stano Pasta Show. Now, 3 weeks ago, tunaongelea story ya 5 months ambayo huyu madam alituma pesa akakuwa anapatiwa na Stano Pasta Show had weekly payouts. But now 3 weeks ago, this lady comes complaining, oh my lord, sijapata my payouts, my weekly basis payouts kutoka kwa Stano Pasta Show. Now this lady, ukiangalia 1 week, it's 8,125 25 shillings 1 week ambayo Stano alikuwa anampatia kama weekly payouts. Now ukicalculate 3 weeks down the line ambaye hajapata hii pesa yake, ina accumulate to 24,375 Kenya shillings, guys. Now Stano is missing, she is nowhere to be seen. Guys, are you asking the same question I'm trying to ask myself? Guys, Stano is missing, no weekly payouts. Now, assuming this lady, Evelyn Mwandusi, had invested this money 4 months ago, she has not enjoyed her profits, she has not enjoyed the payouts. Now, assuming that this lady could have invested this money, 130,000 Kenya shillings, to another business, I'm sure she could have been enjoying her profits. Anaenda pale anaona, oh, kuna fruits ambazo nilikuwa nimefanya nini, nimeinvest, I'm enjoying. Now, huyu ni mtu mmoja Ambaye ameinvest 130,000 Kenya shillings kwa Stano, ambaye anasema anasaidia watu kufanya nini? Kutrade forex. Guys, I want you to get me clearly. Whatever I'm speaking here, whatever the information, wewe ni venye utaichukulia is none of my business, and whether you take it positive or negative is none of my business. Whether you do it, whatever you're gonna do with this information is none of my business. I'm speaking to logical people, watu ambao wanajua what it means by expose. Now guys, let's go to the drawing board. Stano Pasta Show anasema account zake ziko frozen. The last time mliona akiongea alisema account zake ziko frozen, but the guy is refunding money kwa wale clients wake ambao walikuwa mafans wake, walimtrust, walikuwa wanamtumia do akiwa fake missions, walikuwa wanamtumia do ile time alisema sijui ametolewa kidney, walikuwa wanamtumia do sijui time anasema anaokoa anaenda mission. Now guys, Stano Pasta Show is missing kwa online. Watu wameanza kucomplain.
Hello?
Yes, hello.
Ah, huyu ni Dante.
Yeah, this is Dante.
Okay.
Yes. Talk to me.
Yeah, nimepata hii simu yako kutoka kwa show zako.
Yes.
Nikasema nikupigie.
Uh-huh.
Kulingana na ile shida niko naye. Just to ask you
Yes.
something to do about this Stano.
Stano Pastor Show.
Yeah, Pastor Show. Do you have his phone number apart from the one he always gives on his show?
Hata kama niko na phone number, yeye ni mkora, once amejua ni wewe unamtafuta hawezi shika. Hata mimi kwanza hawa watu washikangi simu zangu because wanajua nawamulika.
Mm-hmm.
And I eventually even deleted their numbers.
You don't have any other number apart from the one he always gives?
No.
The one that is ending the I don't know one that.
Ah, sina namba ingine. Alifanyia nini akupia?
Sasa sijui ni kuniibia, sijui ni nini sababu simu yangu hashiki, simu zangu hashiki.
Si wewe peke yako, nimepigiwa na watu wengi sana since nilimuongelea anaibia watu.
Mm-hmm.
Kuna si mlikuwa mmeambiwa ati mtume pesa 50,000, 100,000 mkue mfanyiwe mtrediwe forex alafu mpewange nini weekly profit.
Hata sio ati kutuma.
Mfungue.
Amejaza nini? Amejaza kazi yake kwa nini chake, kwa show zake. Alikuwa amefanya hata miezi hata kuliko more than 7 months. I've been watching, I've been seeing, he has done this business. I don't understand.
Now this one person ambaye ametuma the minimum of 130,000 Kenya shillings ambaye ni $1,000. Guys, kuna what of that one person mwenye ametuma more than that, ambaye ametuma even $10,000, ambaye ametuma $50,000, ambaye aliona let me invest, this is a genuine person. Guys, Stano is missing. People are complaining. Eh? Watu watapata wapi pesa zao? There's no weekly payouts. I feel for those people. Watu wana complain. Like for example, I have a madam, another madam here. She called me akaniambia, Dante, I had you talking about Stano and mimi nime invest pesa zangu mingi sana huko. Nalia, nashindwa nitafanyaje. Stano hapatikani mtandaoni. Nampigia namba yake yenye he used to tell us hata akosekane vipi tumpate kwa hii namba. Stano hapatikani. Eh? Guys, so many people are complaining that they have not received their weekly payouts. So many people are complaining that they are calling, their calls are going unanswered, their message are not responded to. Now, guys, kuna screenshots pale chini. When we tell you guys that forex is not a guarantee, you are not guaranteed to profits. Mnasema oh, tuko na wivu, oh, watu wanaunda pesa, sijui sisi tunaonea watu, sijui because hatuna nini, because na sisi tunaambia nani exposing amewambia hii maneno. Nakuja hapa nawaambia, but you guys are ignorant, calling us watu wa wivu, calling us enemies. Guys, mimi nasema na nataka niseme hivi. Hate the report, but don't hate me, the reporter. Now, whatever you're going to do with this information, kama wewe unaaminia watu is none of my business. Wewe kama wewe ni fan wa Senior Dev is none of my business. Kama wewe ni fan wa anaitwa nani Mazuri is none of my business. Kama wewe ni fan wa Riaga is none of my business. Kama wewe ni fan wa Stano Pastor Show is none of my business. Now, guys, Katumbili is busy telling you how he makes money, millions of money on a daily basis. Eh? Anawambia that my fans, I want to change your lives. You once helped me, nataka niwasaidie. Bro, sis, run for your life. Run for your life. Naona ame create group pale, amewaletea mwalimu ati awafunze forex. Anawaambia sijui fungueni accounts. Bro, you are investing in wrong investment. Mnafanya wrong investment, bro. Kimbieni.
Now I want to give you the key facts. Nataka niwapatie key facts about forex. Okay? Now nataka tu mnipatie masikio yenu na mnipatie macho yenu. Kama mnaona nasema ujinga, you have the right to shut down your internet na utoke uende. Kama unaona naongea meaningful things, guys, let's continue to the end. Okay? Let's get started. Facts about forex. Forex is not a get rich quick scheme, guys. And I want to tell you something, a very vital thing, prudent thing. Never send someone money to trade for you. Guys, if this person ends up losing that money, and of which forex is a profit and a loss thing. Now, if this person, like the Stano Pasta Shop, now amepoteza because he has lost the money. Let's be realistic. Now, anasema his bank account is frozen. So that now the truth and the fact of the matter is, anajaribu kubuy time ndio at least apate do ya kurefund our maclients wake ama hawa makastoma wake. Now, nilisikia akisema in the live that anataka kurefund watu pesa yao, na akamean, akakuwa very specific that I am targeting to refund the money to these clients wenye walituma in low quantities. Now, this guy anajaribu kubuy time kuambia that bank account zake ziko frozen, ndio at least mumwamini, akitafutanga pesa, akitafutanga njia venye either atawatoka ama atarudishia pesa zenu. Now, nataka niwaambie kitu guys, no bank ita freeze your account because of withdrawing money. That's a big, big lie. And this guy anawambia hivyo ndio at least mumwamini, muone ukweli ni kama amekuwa akitoa pesa mingi because amekuwa akituambia ana deal na a lot of clients, ako na bulk, sijui back on log, back on log and whatever, ili muone the guy atatupatia tu pesa zetu, the game will get back to the pitch. Guys, listen to me carefully. Account opening is very easy and free of charge, and no one should charge you over opening a forex account. Now, if you want to trade in forex, now there is these apps and web apps known as, examples are X, is it Exness? Exness, if you search Exness on your Chrome or on your Google, it will direct you, itakupeleka mpaka penye hiyo demo account, unafungua account, the demo, how you can operate, how you can, kuna free coins pale wanakupatia so that you can do a demo, so that ile time una register and unaeka pesa yako pale, unajua what you are doing. Moha, I know you know Moha Classic or Moha and the cousin. They are there, they are another con men out there. Wana con watu 30,000 for account opening. Hiyo ni uongo, hiyo ni wizi. And I'm telling you people, mtaibiwa mpaka lini? Chanukeni, fungukeni macho guys. I want to talk about this with a deep heart, naitoa kwa heart yangu, okay? Sasa ni usiku. I think it's, let me see. Sasa hivi venye tunaongea guys, ni saa 5 ya usiku. I'm talking to you guys like a son, like a brother. I can even be like a father to some of you, because some of you, maybe I'm being watched with young people like 24, 23. I'm like a bigger brother to you. Okay? Guys, siwaui moyo kwa wale watu ambao mnataka kufanya forex trading. Forex trading is legal in Kenya na inatajirisha watu wengi sana. But this only goes kama unajua the concept, unajua how to trade, unajua the market trends and whatever. So guys, if you want to enter into this scenario, you want to enter into this thing, the forex thing, keep your emails, password, say as a secret, just like an M-Pesa or bank credentials, cards and whatever. No one should have an access to them. Now, even all your sijui forex teachers and all those people around you, even your spouse, okay? If you want to enter into this thing, make sure that una follow the right procedures. Make sure that usitrust mtu yote na pesa. Never trust anyone when it comes to money, guys. Okay? Yeah, munisikie na munisikize vizuri. Last but not least, guys, this just for you and me. Hata mimi mwenyewe. Invest on what you can afford to lose. Don't sell your car, don't sell your house, don't sell your land because you want to invest in forex. They cheat you and they tell you that the more you invest in this thing, the more the amount you invest in this forex thing, the more you earn. Guys, that's a big, big lie. Hata ukiwa na as low as $10,000, you can trade with forex na inaweza kupatia pesa mzuri. Consider wewe unajua kutrade. Consider wewe unajua the concept, the market trends and all the concept kwa forex. Okay? So guys, kweni macho. Kweni macho. I'm telling you and I'm repeating. Kweni macho. Sina mengi ya kusema guys. Hiyo ilikuwa machache na imebeba uzito mwingi sana. If you are out there, you are a young person, you are an old person, older than me. You can't be 40 years, you can't be 30, 35 years plus.
You are older than me and you have an urge kwa kuinvest kwa forex. Guys, forex is real, forex is legal, na mimi sikatazi mtu asi trade. No, what I'm trying to tell you that kuna umbwa mwitu pale nje ambao wako ready kuchukua pesa zenyu kwa njia rahisi sana, pesa zenyu zenye mmeng'ang'ania. Kuna wengine wetu, I'm sorry to say this, kuna wengine wetu wanaosha macho, kuna wengine wetu wanasugua nguo za watu, kuna wengine wetu wanaendesha gari usiku, matrela usiku na mchana. Men and women of God, mnaibiwa pesa na hao watu ambao wamekuja pale mitandaoni na wame win trust yenu. Guys, 2026 I'm just a God sent person ambaye nimekuja ku save your pockets and to save your hard earned money. Guys, see you in the next video. Nawapenda sana na uache kuniangalia hivyo. Wewe. Wewe.